Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lee CK, siko peke yangu, niko na Zakuisha De La Cruz.
Zokwisha de la Cruz.
So today tutaenda kuzungumza ama kujadili kile kitu ambacho siku ya jana kilikuwa kina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, pale ambapo Diamond Platnumz aliposti video katika page yake ya Instagram akionyesha wapo kwenye kikao cha familia, yeye pamoja na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady na watoto wake wawili Nillan pamoja na Tiffah.
Oh yeah. Mhm. Oh yeah. Mm, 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 mm. Yes.
So conversation ile ilizua mambo mengi siku ya jana.
Obviously, obviously.
Sasa nataka leo tuichambue kwa kile kitu ambacho kilikuwa inaendelea. By the way, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kulikuwa na kikao cha familia eh?
Oh yeah, of course ilikuwa ni kikao cha familia, lakini ni kikao ambacho Diamond Platnumz alizungumza akasema ni walishtukizwa.
Sasa hicho ndio kitu ambacho tunaenda kukiongelea siku ya leo.
Yeah, walishtukizwa kwamba watoto waligonga kugonga kwenye mlango, akawaita kwamba sisi bana tuna kikao na nyinyi. So it was something so surprised. Diamond ilibidi kwanza kwa kuwa shock na lile jambo amwamshe kwanza kameramani wake, umeona bana, amwambie kwamba njoo ni shoot hiki kitu nijue watoto wanazungumzia nini.
Tuone, watu waone.
Umeona bana. So baada ya kufika pale, of course Tiffah ndo alikuwa msemaji mkuu. As we know, yeye ndio dada eh? Yes.
Na yule ni anaonekana yani anaongea sana yule mtoto kama Mswahili hivi.
Obviously. Aha, Mtanzania yule mtoto wa Tandale. Basi tu ana chembe chembe za Nigeria na kuishi kwingi South Africa and stuff like that. Umeona bana. So mdomo ule wa kibongo ule wa kuchambana mdomo wa kuongea sana wa Kizaramo bado huko kwa Tiffah. So damu yetu ya Kitanzania haijapotea. Inaishi mule mule. So of course jana Tiffah ndo alikuwa ndo the main speaker. Akawa anamwambia bana, baba, mama anasema wewe ndo mtu ambaye umetenganisha familia yetu. You are the one who broke our family.
Yes.
Baba akasema really? Yani ni kweli mama yako ndo amezungumza hivyo? Ndio. Akasema sijui una watoto wa nje.
Akaconfirm na kwa Nillan.
Ehe.
Kweli aliongea hivyo?
Eti ni kweli? Yes, mama alituambia. Akaambia okay, watoto wa nje. Ehe, nyie mnaamini kwamba mimi na watoto wa nje? Hapana, sisi tunamjua tu Tahia pamoja na Taraji. Which Tahia na Taraji ni watoto wa dadake na Diamond Platnumz.
Yeah.
Mama yake akamwambia no, wale ni cousin wenu, sio watoto wa baba yao. Akasema no, hao ndio watoto wa baba ambao tunafanyaje? Tunawajua. Umeona bana. So huwezi ukaamini katika mjadala mzima Diamond Platnumz alishinda pointi 10. Yani aliondoka na pointi zote, yani nyota 3.
Watoto walimwamini sana.
Yani watoto walimwamini sana. Akaambia anatuambia una watoto wa nje, akati sisi tunaona tu zile ni videos, unajua music videos.
Music videos.
Umeona bana. Lakini kwa kuwa mama yao haipo kwenye masuala mazima ya industry na wanamuona kwamba mama yao anaishi na baba mwingine, wakaamini kwamba mama yeye ndo mchongo mzima ndo kaufanya.
Yeah. Ndo anaharibu familia.
Yes, mama ndo karibu familia, lakini anakuwa anamtupia blames ni dad. Umeona, kwa sababu anaamini baba yao anaonekana na wasichana wengi na anaamini kwamba music industry ndo kitu ambacho baba yao amefanya.
Ai.
Kwa kila kitu anaona ni drama, this is music, this is yani everything anaona ni planned, it's not true at all.
Yeah.
Umeona bana. Yeah. So that's how it was kwa siku ya jana. Umeona.
Sasa hapo nilichokuwa najiuliza mimi ni kwamba Tiffah aliwezaje kufahamu haya mambo yote?
Obviously kwa sababu unajua Tiffah ni mtoto ambaye alikuwa akikua. Unajua Tiffah amekuwa anamuona Nillan anazaliwa. Ni Nilan Dylan?
Dylan, Nillan.
Ni Nilan eh? Kama watoto wajua.
Tuishi humo, tuishi tu humo.
Tuna watoto unajua wamefanana na mtoto wa Hamisa Mobetto hizo D na N eh?
Yeah. Yeah.
Okay, fine. Okay, Tiffah alizaliwa anamuona mdogo wake. So Tiffah aliona zile moments za baba na mama. Of course ni mtoto ambaye alilelewa na Diamond Platnumz mpaka akafika umri fulani ndo wazazi wakatengana. Lakini pia hakuona kama it's break up kwa sababu anafahamu baba yake anafanya music, anaishi Tanzania na mama yake amebase kuishi South Africa na ishi nyingine kama hizo. Lakini sasa anaona mbona kama ka distance kamezidi fulani.
Kamezidi, kwa nini wasikae wote?
Na kama tunakumbuka kuna kipindi Diamond ilipita almost kama miaka 3 miaka 2 alikuwa hajaonana na watoto wake kabisa. Na unakumbuka akatoa ngoma akasema anaishia tu kuwaona kwenye mitandao.
Okay. Yeah.
Umeona, anaishia tu kuwaona Instagram and stuff like that. So amekuwa ule mtoto, afu ni mtoto ambaye tuweze kusema IQ yake ni kubwa.
Ndio.
Umeona? Yeah, so amekuwa akiviona vile vitu.
Akili za kizungu.
Obviously, alafu unajua watoto wanavyoishi kizungu, yani watu wako open.
Yeah.
Umeona, na ishi nyingine kama hizo.
Yaani kimaisha ya kawaida, kwanza mzazi, we mtoto unadilika vipi kuniambia kwamba nimetengana?
Oya wewe unani? Wewe nani? Wewe wewe unakula wewe.
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini kwa?
Kibongobongo unaulizwa, hauli nakula.
Auli sasa unataka nini?
Hauendi shule, Sikupi unachokitaka. Kelele. Yani imagine kuna yule dada yule ambaye ana trend sana kwenye mitandao anaitwa Zai. Imagine hilo swali Zai.
Ndio unamuuliza.
Angekuwa yeye angekuwa ameuliza, uliambiwa ship perege. Yani
Na kuna hii pia ambayo nimeipenda sana kwa hii, tunasema sasa hivi tunaita ni kama malezi wanafanya Diamond na Zari.
Co-parenting.
Hii unaionaje? Yaani ni kama vile hivi unajua walivyokuwa naongea ni happy family. Kwa kimazingira ya kawaida kitanzania tulivyozoea ni kwamba mtu hauko naye, hauko naye. Mtoto utamuona kwa muda wako, yeye atakuja kumuona mtoto kwa muda.
Yani kwanza, yani oya we, picha linaanza wewe kwamba pale mmeachana, mimi na wewe ndo tumemaliza.
Yaani ni kwanza hamna usalama yani. Ndio.
Umeona?
Yeah.
Mwanamke siku zote pale ndo anajichukuliaga pointi 3. Mimi hapa ni single mother, oya usinizingue, namlea mtoto wewe, namlea mtoto wangu kivyangu, I live my own life, wewe utajijua mwenyewe.
Naweza kaendesha maisha yangu.
Afu sasa yote 9 10 ile sumu anayemezeshwa mtoto pale. You feel me? Yani ndio maana watoto wengi wanaokuja kutoboa tunaona kama issue ya Ommy Dimpoz, issue ya nini.
Yeah.
We don't know hapa chini kulikuwa kuna tatizo gani. Unajua kwa sababu ile tumesikiliza side moja, kama kipindi kile tusikiliza side ya Ommy Dimpoz, umeona?
Yeah.
Lakini mzazi wake hakufunguka in such. Lakini pia hatuamini kwamba mzazi wa kiume anaweza akawa na ubaya huo. You feel me? Yani ana ubaya huo, yani ni mbaya 100%.
Kabisa.
Hapana. Yani lazima tu kunakuwa kuna zile missing understanding. Pengine mzazi anaweza akamwambia bana, oya, kwanza mtoto sio wa kwako. You feel me? Yani unajua wabongo tuna hizo.
Yeah.
Yani unakuta mtoto kweli ni wa kwako, lakini anakuambia oya, mtoto sio wa kwako, nilikudanganya, yeye kaa naye mbali.
Ukae naye mbali.
Sasa unajua watu wengine wakishaambiwa kitu kama hiyo na wakata, ni wachache sana ambao wana fight kwa damu zao, bana ule ni mtoto wangu.
Lakini pia hauhisi kwamba labda ni pesa na fame ndio inafanya pia hivi vitu viwe easy? Hivyo unajua kiuhalisia halisia yani inakuwa kama ni ngumu fulani.
Kivipi yani?
Yaani kuwa na kuwa kwa mfano kama vile una familia lakini hampo sawa.
Oh yeah.
Unadhani ungekuwa watu wa kawaida, yani wenye maisha ya kawaida, wangefanya vile vitu ambavyo wanavifanya sasa hivi? Yani kuwa close hivyo, kama ni out unatoka na familia hivyo.
Oh, yeah. Yeah, I think unajua at the end of the day Zari kashamjua Diamond ni mtu wa aina gani. You feel me? Yani kwanza to be honest Diamond ndo alizingua.
Yeah.
Hiyo tunajua.
Yeah, hiyo iko wazi.
Umeona ya, umeona kwa sababu hata ukisikiliza ile clip mwisho wa siku akasema watoto mwisho wa siku wakija wakijua.
Yeye mwenyewe ipingi. Wakijua,
Umeona? Yani alijua kabisa yeye ndo alizingua 100. Yani alizingua big time. Umeona?
Yeah.
Sasa I think Zari alishakuja kujua kwamba Diamond ni mtu wa aina gani, umeona? Na hata kama nikisema niende naye hivi, mwisho wa siku watoto ndo wanaumia, kwa sababu ukiangalia kama Tiffah ni kipenzi sana cha Diamond Platnumz, na ukiangalia ndo mtoto wake wa kike pekee, na tunafahamu kwamba watoto wa, I mean, wanaume wengi wanapenda sana ma baby girl, umeona?
Wanaumia na sure.
So ni mtoto wake wa kike wa pekee. So akaona kama vile apart from kufanya hivyo ndio ana uwezo ni nyingine kama hizo, lakini anaona kama vile mtoto wake atakuwa anaumia, umeona? So for the better obviously.
Na hii swala inaumizaga zaidi watoto. Ndio kama hizo unakuta unaonekana baba mbaya au mama mbaya.
Asa imagine Tiffah sasa hivi ana miaka 5, kama sijakosea, 5 6, tunaishi humo.
Yeah.
Asa imagine ameweza kuuliza kitu kama hicho. Can you imagine akishafika ile miaka 18 atampiga Diamond maswali gani? Yaani pale tu kamuuliza tu kwa ile flat na ule umri wake.
Hatari.
Akishafikisha miaka 18, yani ndio ile hadi maswala yanapelekana kwenye makoti. Kama ukiangalia nchi nyingi za wenzetu ambazo zimeendelea, ukiangalia plus one, watu wengi kweli wanakuwa wanalipa fedha nyingi kinoma. Tunaona hata wasanii wakubwa kutokana na issue nyingine ya child support.
Yeah.
Yani child support imechukuliwa kwa upana huo. Sasa imagine wakina Tiffah na Nillan wakiwa wakubwa, watamuuliza maswali gani Diamond? Yani Diamond atakuwa na jibu gani la kuwajibu?
Na wale watoto wasomi wale. Yeah, yani akili zao zimeshatengenezwa kwenye ile hali.
Obviously.
Unajua wazungu, yani ni hatuwezi kwenda mbali na wazungu. Unajua South Africa na nilini yale yale.
Alafu kule wazungu wengi sana walitawaliwa sana kule.
Wapo wengi. Kwa mindset pia zimekuwa ni za kizungu sana. Na swali la kumalizia sasa, maana tumeongea sana.
Obvious.
Hivi unahisi kweli Diamond akiwa anaenda South Africa na chumba chake kweli au anaishi na
Oya. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, maana ukiangalia Zari of course ana mahusiano yake na watoto waliyazungumza pale, wanayajua, umeona.
wanajua?
Lakini Diamond pia aliua so kwa Zari akasema kwamba huwa wana act movie, umeona.
Ndio.
Ukisikiliza vizuri unasema no, hawadate, ila huwa wanafanyaje, wana act movie, umeona bana.
Yeah.
Sasa Na kipindi Diamond akiendaga South Africa, huwaga yule mshikaji hayupo, yani anawapa ka distance fulani hivi.
Ni respect yani anajua kinachoendelea.
Yani Mondi Bin Laden anatinga all the way from Tanzania mpaka South Africa. Oya we.
Anakwambia nina jina na na hela. Sasa washindana naye kwa lipi? Hebu dondosha comment yako. Unahisi Mondi kweli akifikaga South Africa ana chumba chake ama anaishi na
Na Mama T.
Mama T? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK, niko na Zakuisha De La Cruz.
Okay, usisahau pia kutufollow Instagram, tunajulikana kama Bongo Plus TV. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu.
Thank you for your time.